Leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2025, prosecutors au upande wanaomshitaki P Diddy ambao ni upande wa serikali wanaenda ku rest their case. Nikisema wanaenda ku rest their case, namaanisha leo ndio siku ya mwisho kwa upande huo kupresent mashahidi au kupresent ushahidi wowote ambao unaenda kumincriminate P Diddy, na hivyo unawapa chance upande wa P Diddy ambao ni defense team na wao kupresent ushahidi wao ambao huenda ukamtetea P Diddy. Na tukumbuke kwamba zile wiki 6 za kuendesha hii kesi ya P Diddy zimeshatimia, na hivyo tunaweza probably kupata hukumu mwisho wa wiki hii au mwanzoni mwa wiki ijayo. Na hii ni kwa sababu upande wa defense wa kina P Diddy wao wamesema hawatomuita shahidi yoyote kizimbani kutoa ushahidi kwamba P Diddy hajafanya haya yote makosa, lakini inavyosemekana kwamba upande wa defense wao wana ushahidi wa message ambazo zitasomwa, kwa hivyo haitochukua muda mrefu, na hivyo watahitaji kama siku moja tu na wao ku rest their case na kuendelea na hukumu. Kwa hivyo tunategemea mwishoni mwa wiki hii au mwanzoni mwa wiki ijayo hukumu kuweza kusomwa na jurors na kuweza kujua kwamba P Diddy amekutwa na hatia au la. Lakini before hatujaenda mbali, nataka niwape update ya vitu ambavyo vimetokea ndani ya wiki hizi kuanzia wiki ya 4 mpaka wiki ya 6 na mpaka sasa hivi tuko wiki ya 7. Kitu gani interesting ambacho kimetokea? So let's get into it. Kitu interesting ambacho kimetokea kati ya wiki ya 4 mpaka wiki ya 6 ni pale upande wa P Diddy defense team wakijaribu kuomba mahakama kwamba hii kesi ivunjwe, na hii kitaalamu kwa Kiingereza inaitwa mistrial. Na mistrial inaombwa pale ambapo ikionekana kwamba sheria za mahakama hazijafuatwa kama zinavyotakiwa kufuatwa, na hii ina include kwa mfano kuleta mashahidi ambao sio sahihi au kuidanganya mahakama. Na hivyo upande wa defense team wa P Diddy walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya mashahidi ambao walikuwa wamepandishwa na upande wa prosecutors walikuwa wanadanganya kwa ushahidi ambao walikuwa wanaelezea, lakini hii ilikataliwa na upande wa judge, na hizi request zilikuwa almost tatu na zote tatu zilikataliwa na judge, na judge akiwa anasema kwamba hapana, hivi vitu ni vitu vya kawaida. Kwa mfano kama shahidi kupresent kitu ambacho kilimtokea yeye bila ushahidi wa picha au video, ni kwa sababu yule shahidi alikuwa anaelezea experience yake. Wanasheria wa P Diddy walionekana kwamba hii ndiyo strategy yao kubwa ya kuomba mahakama ivunje hii kesi na kuianza upya, kwa sababu kwa mara nyingine tena hawa upande wa P Diddy walikuwa wanasema kwamba mahakama imemwondoa juror mmoja kwa sababu tu inawezekana kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ndo alikuwa juror mweusi, kwa hiyo wakawa wamemtoa. Kwa hiyo upande wa P Diddy ukawa wana fight sana kwamba hii kesi ivunjwe, kwamba hawakufuata sheria au hawakumfanyia fair. Lakini huyu jaji alielezea kwamba yule juror alikuwa amedanganya. Mnakumbuka nilielezea selection ya juror inavyokuwa, wale ambao wanaamua kesi wanakuja wanakaa wanasikiliza kesi, mwisho wa siku wanaamua. Sasa akawa anasema wakati wanafanya juror selection, yule juror alikuwa amedanganya. Alidanganya mara ya kwanza kwamba anakaa sehemu fulani, let's say alidanganya anakaa Kinondoni, kumbe anakaa Ilala. Na at the same time alivyokuja kuulizwa akawa anaendelea kumix up information ambazo zilikuwa zinamfanya jaji ahisi kwamba yule mtu yuko pale kwa maslahi ambayo ingeharibu kesi. Kwa hivyo jaji akasema hapana, siwezi nikaivunja hii kesi kwa sababu hii, kwa sababu huyu juror ameidanganya mahakama na hatuwezi kuwa naye. At the same time wakawa wamemreplace juror huyo na juror mwingine ambaye ni white. Kwa hivyo upande wa P Diddy wakawa wanaendelea kusimamia kwenye issue ya kwamba huo ni ubaguzi wa rangi and it's not fair. Lakini judge akawa amesimamia naye kwenye grounds zake, akasema hapana, kama mnataka tufanye hiki kitu kwa judgment ya rangi ya mtu, then tutakuwa tunakosea, tunaacha kufikiria vitu vyote alivyotudanganya juror huyu and then kuanza kufikiria kuhusiana na rangi na kuogopa kumdismiss kwa sababu ya rangi yake. Hapana. Resistance ya upande wa P Diddy ilinifanya nikafikiria kwamba inawezekana kina P Diddy wamemlipa huyo juror kuja ku, you understand, kwa sababu at the end of the day kwenye uamuzi wa hii kesi kuna kuwaga, kwa mfano kama ni jurors wako 10, jurors 8 7 wamesema huyu mtu ana hatia, then ana hatia. Kama jurors wakizidi ambaye wanasema I mean P Diddy hana hatia, then hana hatia. Inawezekana P Diddy alikuwa ana play defense kwa kujaribu labda kumpa au kumhonga hela yule juror alotolewa, kwa sababu kudanganya information ya wapi unaishi it's not easy. Na jaji alikuwa anasema kabisa alikuwa anaonekana yuko desperate kuwepo kwenye hii kesi, so it's not nice. Lakini hivyo hivyo katika kuendelea kuleta mashahidi, upande wa prosecutors wanaomshtaki P Diddy walimpandisha kizimbani shahidi ambaye alikuwa ni assistant, former assistant. Huyu ni mwingine. Unaambua Diddy alikuwa na maassistant wengi na wote walikuwa wanafanyia kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu anasema yeye alikuwa specific kwa kazi ya kuleta madawa, kwa kazi ya kubeba cash, na unaambiwa alikuwa analipia hizi drugs kwa kutumia hela ambayo unakuta anatakiwa atembee nayo kwenye kibegi. Lakini ukiachana na hivyo, alikuwa kazi yake nyingine pia ni kusafisha vyumba, kusafisha sijui kwenye zile sehemu.
Ambazo akishafanya freak off na kila kitu, yeye ndo anaenda kusafisha. Na at this point anasema kwamba yeye alishawahi kuona video ya Jane na pamoja na P Diddy. Jane tunamkumbuka kwamba ndo baby mama wake na 50 Cent, ambaye pia previously na yeye alifanya testimony. Anasema aliikuta ile video ikiwa iko kwenye iPad na iPad tu imezagaa, kwa hiyo anyone ambaye anapita kwenye hiyo room anaweza kawa na access na hiyo video. Na at the same time ndio tukikumbuka kwenye ushahidi wa Jane ambaye ni baby mama wake na 50 Cent, anasema kwamba alilalamika kwa P Diddy kwamba video yake inasambazwa, imetumwa kwa baadhi ya watu na inamtia aibu, hakupenda kitu kama hicho. Now it makes sense kwa sababu kama P Diddy alikuwa anaiacha hiyo iPad everywhere everywhere, inamaanisha watu wengi walikuwa na access na kuona hizo video za watu waliokuwa wanafanya nao freak off. Another interesting thing ambacho kimetokea ni pale jurors ambao walivyoonyeshwa video za freak offs zilizokuwa zinafanywa na P Diddy. Yes, walikuwa wamewekewa headphones kwa sababu at that time pia hizo video hazitakiwi kupelekwa kwa public au kupelekwa kwa waandishi wa habari na kutolewa, kwa sababu ni bado ni ushahidi ambao uko bado explicit. Kwa hivyo wale jurors wakawa wameonyeshwa hizo video, na unaambiwa jurors wengi ambao ni wanawake walikuwa very much uncomfortable kuangalia hizo video. Walijaribu kuonesha illustration za wanawake kama wawili, wengine wakijaribu kutazama mbali na hiyo video na nini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hizo video zinaonyesha very uncomfortable situations ambazo walikuwa wanafanya hao watu. Na inasemekana kati ya video moja ambayo walionyeshwa hawa jurors ni pale ambapo Cassie alikuwa hayupo aware, hajijui, yani kama vile amezimia, she is unconscious, na akawa anaendelea kufanyiwa hivyo vitendo. Na tukikumbuka kwamba kuna shahidi mmoja ambaye alikuwa ni assistant pia wa P Diddy alitestify kwamba alishawahi kuingia chumbani na akamkuta Cassie na mwanaume mwingine akiwa anaendelea kufanya vitendo vile wakati Cassie yeye alikuwa hajielewi. Another interest thing ni kwamba yule chief of staff ambaye ndo alikuwa anawasimamia wafanyakazi wote alikuwa anaitwa Christina Coram. Huyu ni point of focus ambaye ameshindikana kuletwa mahakamani kutoa ushahidi kwa sababu na yeye hii kesi pia anaweza akafunguliwa, yuko very much involved kwenye hii kesi. Unaambiwa Christina Coram alikuwa, kuna baadhi ya messages ambazo alikuwa na exchange na baadhi ya watu ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba P Diddy alikuwa na organize hivi vitu. Na katika maswali ambayo nimeyapata, kuna watu wanasema kwamba mbona mpaka sasa hivi hatuoni kosa la P Diddy? Na mimi pia mwanzoni nilikuwa hivyo hivyo nafikiria kwamba okay, what is wrong? Mtu ameamua kufanya freak off, ameamua kufanya freak off. Lakini nilivyokuja kuelewa, wanajaribu kumshtaki P Diddy under RICO charges. RICO charges ni kufanya organizing crime. Inamaanisha unatumia kampuni zako ambazo zinafanya kazi, zina operate legitimately, kufanya vitendo ambavyo sio sahihi, au kutumia zile pesa, resources za kampuni yako kulipia vitendo ambavyo ni personal, ambavyo pia vina violence, vina coercion, vinamsababishia mtu labda mental problems na nini, na vinasababisha watu kuwepo victims. Lakini pia vile vile tukumbuke P Diddy anashtakiwa kwa sex trafficking kwa sababu pia alikuwa analipa ndege, analipa transport kwa kutumia pesa za kampuni kumsafirisha mwanamke, let's say kama Jen, yule baby mama wa 50 Cent, alikuwa anasafirishwa mara kibao, wanaenda sijui kwenye island, anaenda naye anamlipia, anafanya. Kwa hiyo pesa za organization, pesa za kampuni zinatumika kufanya vitu vingine ambavyo ni illegal. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimeulizwa ni kutokana na audio ya Cassie iliyosikika akimtishia mtu kwamba ukiitoa hiyo video I will, na hapo ni kwa sababu Cassie alikuwa ametumwa na P Diddy amfate huyo kijana, amfate huyo mtu na kumwambia kwamba asitoe hiyo video. Na pale kwenye hiyo audio tunamsikia Cassie akimwambia huyo mtu kwamba this is my life, haya ni maisha yangu, you don't have to ruin it. Kwa hiyo alikuwa kama vile yuko frustrated kwa sababu video yake ilikuwa inaenda kuwa released. Kwa hiyo kwa kitu kama hicho hakiendi ku affect Cassie, hakiendi kuonekana kwamba P Diddy hana makosa au labda na Cassie na yeye alikuwa violent, kwa sababu it did not happen that much. Kwa hivyo tunasubiria tuone uamuzi wa jurors ni upi na hukumu itakuwaje. Mpaka sasa upande unaomshtaki P Diddy wameshaleta mashahidi 34 ambao walikuwa present na ambao walikuwa na message ambazo zilikuwa zimesomwa, exhibits ni nyingi, lakini kitu ambacho kilikuwa kimewashock wengi ni upande wa P Diddy kuto kuleta shahidi yoyote kwenda kusimamia kwenye hii kesi na kumtetea P Diddy. Lakini kilichoshangaza kikubwa zaidi ni kuto kumtumia P Diddy mwenyewe kupanda kizimbani na kuwa kama shahidi. Na ingekuwa ni swala moja baya sana kama upande wa Diddy wangempandisha P Diddy mwenyewe kuwa shahidi, kwa sababu angekuwa crucified, na and I'm sure kwamba kuna vitu vingi sana angejisell out na angeshindwa kuvielezea, kwa sababu ukiongea kitu kimoja kinakuwa kinawekwa kwenye record and kinaweza kukuincriminate. Kwa hivyo let's wait this week, at the end or next week mwanzoni tunaweza tukaisikia hukumu ambayo inatolewa na jurors. Bye.